Popote pale ulipo, natumai kwamba siku yako ya mashujaa imekuendea vyema. Karibu tuandamane katika taarifa zetu za spoti siku ya leo. Mimi ni George Ajowi. Tunaanza na kandanda ambapo mechi mbili za ligi kuu ya kandanda hapa nchini zitachezwa Jumatano hii katika viwanja mbalimbali. Tusker itapambana na Sony Sugar uwanjani Awendo, nayo Sofapaka ichuane na mabingwa Gor Mahia uwanjani City.
Fans, and they often do happily display.
Baada ya kufungana mabao 2-2 na Gor Mahia katika mechi ya nusu fainali ya kuwania ubingwa nane bora siku ya Jumamosi dimbani ya Furaha,
It's glittering.
klabu ya Tusker itashuka ugani ya Awendo Jumatano hii kupambana na wenyeji Sony katika mtanange wa ligi kuu. Mabingwa hawa mara 10 wanashikilia nafasi ya 7 kwenye jedwali kwa alama 38 huku Sony ikiwa ya 11 kwa alama 34.
But rolled out on the other side, and Tusker put it in the net. It's Eugene Asike who levels the score here in the very last minute of the game, the 90th minute.
Tusker haijawa na msururu wa matokeo bora kwa muda sasa, licha ya kuwa na kila kitu kinachohitajika kwa soka. Mechi hiyo itafungua milango yake mida ya saa 9 alasiri. Mwendo wa saa 10 alasiri, Sofapaka itachuana na mabingwa Gor Mahia katika uwanja wa City. Kogalo walio kileleni mwa jedwali kwa alama 66 wananuia kuwabwaga Batoto ba Mungu na kuidumisha rekodi yao ya kutoshindwa hadi sasa. Sofapaka iko katika nafasi ya tatu kwa alama 43 kutokana na mechi 27, ikiwa imesalia mechi mbili ligi msimu wa mwaka 2015 utamatike. Joshua Makori, mwanaspoti wa runinga ya Q, Nairobi.
Na kwingineko, wachezaji 19 wametuzwa na Rais Uhuru Kenyatta kwa ufanisi na sifa ambazo wameziletea taifa la Kenya katika nyanja za michezo. Katika mchezo wa kandanda, Joe Kadenge, mlinda lango wa zamani wa Harambee Stars Mohamud Abbas aka Kenya One, na Bobby Ogola ambaye kwa sasa ni naibu wa kocha wa Gor Mahia wametuzwa. Ogola alisaidia Harambee Stars kushinda mataji matatu ya kombe la CECAFA kwa miaka mitatu mfululizo kuanzia mwaka 1981 hadi mwaka 1983. Wanariadha ambao walituzwa ni pamoja na Benjamin Kogo, Rose Tata Muya, Pauline Koga, Daniel Rudisha, Billy Konchellah, Nyatika Maiyoro, Sabina Chebichi ambaye alikuwa Mkenya wa kwanza mwanadada kushinda dhahabu katika michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka 1974, Vivian Cheruiyot, bingwa dunia katika urushaji mkuki Julius Yego, Kadogo Eunice na Nicholas Bett. Mchezaji wa ndondi ambao wametuzwa ni wanne: bingwa wa mara nne wa michezo ya All Africa Suleiman Bilali, Steven Mushoki ambaye alikuwa bingwa wa michezo ya Jumuiya ya Madola na Omar Hamed Kasongo. Isa Ikongo pia ametuzwa. Maurice Odumbe ni mchezaji pekee wa mchezo wa kriketi ambaye ametuzwa. Odumbe akiwa nahodha wa timu ya Kenya alisaidia Kenya kufuzu katika nusu fainali ya kombe la dunia mwaka 2003 nchini Afrika Kusini.
Jina Kadenge ni jina kubwa, na nilikuwa nacheza mpira, lakini mimi sikuwa najua nacheza vizuri, lakini watu wengi ambao walikuwa wananiona walikuwa wanajua yule mchezaji vizuri. That's why my name is still going on. Mimi sitaki kitu kikubwa, yaani wanipe health care, chakula yangu ambayo naweza kula, alafu mahali pa kujipumzikia. That is enough. Is that too much for the government?
To our reliable sportsmen and women, your persistence and efforts have propelled you to becoming world champions, placing Kenya on the international map, and you have been our foremost and enduring ambassadors.
Naam, ikiwa ulipata nafasi ya kutazama QTV majira ya asubuhi, Basi Ken Wariaye alikuwa akiwahoji Bobby Ogolla pamoja na Mohamud Abbas na Joe Kadenge, na Kadenge akaweza kuzungumzia kwa kina yale ambayo angependa serikali imfanyie. Ikiwa serikali inasikiliza, basi jukumu ni lenu. Tuende moja kwa moja ughaibuni ambapo shirikisho la kandanda ulimwenguni FIFA litafanya uchaguzi mkuu wa kumteua rais mpya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka ujao. Katika uchaguzi huo, mrithi wa rais anayeondoka Sepp Blatter atachaguliwa. Blatter amekuwa rais wa FIFA tangu mwaka 1998. Kwa sasa Blatter mwenye umri wa miaka 79 na naibu wake Michel Platini wamepigwa marufuku ya siku 90 kwa madai ya ufisadi na kula rushwa. Madai hayo wameyakanusha. Katika uchaguzi huo wa mwakani, Platini raia wa Ufaransa na mwanamfalme Prince Ali bin Hussein watagombania kiti hicho. Wengine ambao wanakimezea mate kiti hicho ni urais wa kiti hicho cha urais ni Sheikh Alim bin Ibrahim Al Khalifa wa Bahrain, mchezaji wa taifa la Trinidad and Tobago David Nkad na mlinda ngome wa zamani wa taifa la Tottenham Hotspur wa timu ya Tottenham Hotspur Roman Vega.
Blatter just being introduced.
Na timu za bara Ulaya zitakuwa zikishiriki katika raundi ya tatu ya makundi ya ligi kuu barani Ulaya usiku wa leo. Arsenal itakuwa mwenyeji wa miamba wa Ujerumani Bayern Munich, kisha Chelsea ikuwe mgeni wa Dynamo Kiev. Tupate taarifa hiyo ambayo imeandaliwa na Brian Suma.
Arsenal itakuwa mwenyeji wa Bayern Munich katika ngarambe ya kukata na shoka itakayoamua kama Arsenal itabanduka kwa mara ya kwanza kwa miaka 16 kwenye awamu ya makundi ya ligi ya mabingwa Ulaya. Hata hivyo, mkufunzi wa Bayern Munich Pep Guardiola anaona Arsenal itajikwamua, jambo analoliunga mkono Arsene Wenger.
They have to win. And when that happens with this kind of players, within this club, with this history, they are going to make the best performance as possible. So I cannot expect a team when don't fight 90 minutes, fight between each other. And in this situation, they are an advantage because we cannot compete about that for the situation.
It is a game that we want to win because it's our next game. And I believe as well we have some ground to make up in Europe because we have not been at our requested level in the first two games. Our focus has been much stronger in the Premier League than it has been in Europe. And we know in this game the focus needs to be exactly the same than in the Premier League.
Bayern inaongoza kundi F kwa alama 6 huku Arsenal ikiburura mkia bila alama. Katika mechi zingine zitakazochezwa, Bate itakuwa mwenyeji wa Barcelona inayomkosa mshambulizi Lionel Messi, Bayer Leverkusen ialike Roma, Chelsea iwe ugenini dhidi ya Dynamo Kiev, nayo PSG icheze dhidi ya Lyon. Hatimaye, Sergio Aguero, Yaya Toure na Kevin De Bruyne wote wa Manchester City wameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji 23 wanaowania taji la mwanasoka bora duniani pamoja na Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Eden Hazard wa Chelsea na Alexis Sanchez wa Arsenal vilevile wapo kwenye orodha hiyo.
Na taarifa yake Brian Suma inatukamilishia taarifa zetu za michezo usiku wa leo kutoka kwangu George Ajowi, na kutakia usiku mtulivu na kuacha na utabiri wa hali ya hewa.